Naibu Spika, nataka nishauri tu kwenye sekta ya kilimo. Tumekuwa na kawaida ya kutoa fedha nyingi sana kwenye wizara mbalimbali, hasa za ujenzi, wizara ya afya, wizara ya elimu. Niombe kama serikali, niombe kama taifa, katika kuelekea kukabiliana na mpango huu wa awamu ya tatu, mpango huu wa awamu ya tatu tuwekeze fedha nyingi sana kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa letu tumekuwa na uzalishaji wa mazao mbalimbali kama kahawa, korosho, mahindi, mpunga na mengineyo. Lakini pia pamoja na mazao hayo yote, ukienda kuangalia katika mataifa ndani ya Afrika yanayo export, huwezi kukuta nchi yetu katika nchi 10 bora zinazouza mazao yetu nje ya Afrika, nje ya nchi. Sasa tuangalie jinsi gani tunaweza tukatengeneza mpango ambao ukatufanya nchi ya Tanzania kuingia angalau hata kwenye 10 bora kwa nchi za Afrika zinazo export mazao yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na mipango mingi sana toka mpango wa awamu ya kwanza, mpango wa awamu ya pili, sasa tuko mpango wa awamu ya tatu. Lakini mpango yote hii hatujawekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, tukichukua fedha zetu tukaenda kuwekeza kwenye uchimbaji wa mabwawa kwenye maeneo yenye mvua za kutosha, tukakusanya maji, tusiruhusu maji yetu yakapotea. Lakini pia tukatengeneza skimu za umwagiliaji, tukatengeneza utaratibu wa kuzalisha mazao ya kutosheleza ndani ya nchi yetu, tukatengeneza mazingira ya balozi zetu zikafanya kazi ya kutafuta masoko ya mazao ya wananchi wetu. Tunasema Mheshimiwa Rais anasema anataka kuzalisha mabilionea Tanzania. Mabilionea wapo kwenye kilimo. Mheshimiwa, hata kule Ulaya wakati wanaendelea ilikuwa ni masuala ya kilimo. Hata biashara ya utumwa ilikuwa ni biashara ya kilimo. Mheshimiwa, tuwekeze kwenye kilimo, tutapata fedha, tutapata kilimo cha kutosheleza, tutauza nje, tutapata dola, tutatengeneza ajira ndani ya watu wetu, ajira zitaongezeka, tutapunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, lakini tutaongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi wetu. Leo ukiangalia, ikifika kipindi cha masika, hata mabasi hayana abiria, hata treni zinapungua abiria, hata ndege abiria wanapungua. Watu wanawekeza kwenye kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wetu huu ujielekeze kwenye kuwekeza angalau hata trilioni 1 tuombe tupeleke kwenye kilimo. Tuchukue trekta tuwapelekee wakulima wetu kwenye kila kijiji, tuhakikishe kwamba kuna trekta, kuna zana za kuwawezesha wakulima wetu wanafanya kazi ya kilimo cha uhakika. Sasa hivi wanatumia kilimo cha jembe la mkono, kilimo ambacho hawana wakanacho. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kilimo tutajikomboa, tutapata utajiri, tutapata dola za kutosha, mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa, umaskini utapungua, njaa tutakuwa hatuna. Na nchi yetu kijiografia, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi imebarikiwa kuwa na ardhi ya kutosha, nchi imebarikiwa kuwa na mvua za kutosha, nchi imebarikiwa kuwa na kila kitu. Tumeshindwa kuwekeza kwenye kilimo kwa uwezesho ambao unatakiwa tuone matokeo. Matokeo kwenye kilimo bado hatujayaona. Mheshimiwa Waziri, kama kweli tunataka tukomboe taifa hili, tuwekeze kwenye kilimo. Tunatambua wananchi wetu wanavyohangaika. 80% ya Watanzania ni wakulima. Sasa kama ni wakulima, mbona hatupeleki fedha za kutosha kwenye kilimo? Kwa nini tusiende kujenga mabwawa? Kama tumefanya operation ya ujenzi wa shule, operation ya ujenzi wa vituo vya afya, tukafanya operation ya ujenzi wa mabwawa, tukafanya operation ya ujenzi wa skimu za kumwagilia. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ulionipa. Asante sana.
Asante sana.